We have secured this place. No more bandits have gone round in the air, and no signs of any groups of bandits around.
Saa chache baada ya serikali kutangaza kwamba hali ya utulivu imeanza kurejea katika eneo la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia,
Zaidi ya nyumba 8 zimechomwa usiku wa leo. Serikali imesema turudi makwetu. Wamechoma asubuhi. Tufanye nini?
baadhi ya wenyeji wameamkia kuchomewa nyumba zao katika kile kinachodaiwa kuwa shambulizi na wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo.
Serikali iko wapi? Uhuru uko wapi?
Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Na huku operesheni ya usalama ikiingia siku yake ya nne, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i amezuru eneo hilo alikotangaza kubuniwa kwa kaunti ndogo mpya kwa jina Kirima katika kaunti ya Laikipia kusaidia kukabiliana na kero la utovu wa usalama katika eneo hilo.
Na DC wenu ni huyu hapa Bwana Orata. Tumeleta DC, huyu ni DC mpya, tumemappoint DC. Leo nataka kuambia hawa wananchi mchana kwamba watalala, na wasipolala tu basi kazi itakuwa imeharibika.
Maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wamekita kambi katika kaunti ya Laikipia kukagua operesheni ya kiusalama kuwasaka majambazi wanaohangaisha wakaazi na kupelekea vifo vya watu 10 kufikia sasa.
Mahali saa 12 inakupata unalala hapo. Kama ni kwa jirani unalala hapo. Ukipatikana nje saa 12 na dakika 10, wewe tutakuchukulia kama ni bandit na ni mhalifu, na kusema tu kweli ni wahakikishie hadharani tutakutandika.
Familia zaidi zinaendelea kutoroka eneo hilo kutokana na hofu ya kushambuliwa, huku serikali ikiahidi kusaidia familia hizo kuanza upya maisha yao.
Serikali iko tayari. Leo nimeleta hata mabati. Serikali iko tayari kuwasaidia nyinyi wote kujenga upya,
Tuseme hivi tu ili waziri aje atuongeleshe kwamba Laikipia hatubanduki.
Hadi kufikia sasa, shule 5 zimefungwa huku Waziri Matiang'i akiamuru maafisa wa usalama kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba shule zinafunguliwa kufikia Jumatatu.
Na tunapeana NPR ili wakishirikiana na polisi mupatrol, mnaingia round kwa mashule huku, watoto wakienda shule asubuhi, nyinyi ndio mko hapo.